Ikasikika sauti inatoka nyumba inasema, "Unachanganya dini na siasa, unachanganya dini na siasa." Na hakuna ambaye sauti ile alikuwa haijui. Sauti ile ilikuwa ya Rashid Siso, mmoja katika vijana wakati huo wa TANU Youth League, wahamasishaji waliotokea katika Battle Group, wahamasishaji na walinzi wa viongozi. Na katika mikutano iliyokuwa ikifanyika Mnazi Mmoja, akikaa nyuma ya Mwalimu Nyerere, na Mwalimu Nyerere alimpa jina la afisa, mtu mwenye nguvu, mwenye sauti. Na unaweza kuona nafasi yake katika chama cha TANU 63 hiyo ni kuwa nayo picha mimi. Mwalimu Nyerere anakwenda kumpokea Kamuzu Hastings Banda kutoka Nyasaland. Pembeni yake yupo Kaluta Amri Abeid, yuko Abba Sykes, yuko Kanyama Chiume, na yeye Rashid Siso yuko pembeni pale. Mwalimu Nyerere anatoa tahadhari, unachanganya dini na siasa. Lakini kwa hakika harakati zote za kudai uhuru, hakika dini ilikuwepo sana, Uislamu ulikuwa mbele, wala si jambo la mtu kumwambia. Na la wakati ule tunapigania uhuru, ungemwambia mtu usiuchanganye Uislamu katika siasa, asingekuelewa, angeona wewe hutaki sisi tupate uhuru, kwa sababu Waislamu ndio walikuwa wamezishika zile harakati za kupambana na Waingereza. Na 61 tu, wiki moja baada ya uhuru, Sheikh Hassan aliwaita wanafunzi wake, akatoa hotuba moja, mimi nimeita jina Shekhe Mpiga Zumari, akiwaonya wanafunzi wake kuwa uhuru umepatikana. Hiyo 61 hiyo, Disemba hiyo hiyo, wajichunge, wajichunge sana mustakabali wao, waitizame dini yao vizuri. Sasa leo nimekaa pale, leo nasikiliza, nimekaa hapa nasikiliza hotuba ile, ni kuwa wananchi wanasisitizwa umuhimu wa kuweka, kuheshimu madaraka. Na nikasema hotuba hii ina tofauti gani na hotuba aliyotoa Mwinyi Baba mwaka 1993 katika viwanja vile vile? Ndio mwanzo nikasema kuwa hakika Mwenyezi Mungu ndio mpindua mambo. Leo labda naweza kusema kuwa nchi imekuwa huru zaidi, watu wanaweza kusema mambo, watu wakaonyana, watu pengine wakalaumiana hadharani, watu wakapongezana, na watu wakasema, wakaonyeshana njia ya kufata. Kuwa ikiwa sisi tunataka kulijenga taifa letu, basi tuwe watu wamoja. Na hili la umoja, hili la umoja kama litaelezwa, hawa vijana wa leo ndio wataelewa kuwa wazee wetu walileta udugu mkubwa baina ya dini hizi mbili. Waingereza waliwagawa Wakristo wakaweka Mission Quarter, Waislamu wakaweka Kariakoo huku, lakini wazee wetu hawakukubali kugawiwa na hayo. Mwalimu Nyerere anaacha kazi walimu, anakwenda kuishi nyumba ya Abdu Sykes Kariakoo, na hakuna mtu yote aliyeguna. Wakati kabla ya hapo ilikuwa ukienda kuomba chumba utaambiwa, "Jina lako nani?" "Ah, mimi Christopher Mberenda, Mission Quarter." Na hali ikawa hivi mpaka uhuru umepatikana, watu wameshikamana hivi hivi, watu wanastahiana, watu wanaheshimiana.
Ya kutosha tu ya kutizama ile juhudi ambayo wazee wetu waliingiza kuondoa fitna ya kura tatu ambao walileta Waingereza kutaka kuwasambaratisha TANU ili kuje chama kingine kitakokuwa na chama kingine, ili wazee wetu wadai uhuru wakiwa na vyama viwili, TANU ambayo imetawaliwa na Waislamu na kiwepo chama kingine na watu wengine, watufanye kama walivyowafanya India, ikazuka India na Pakistan. Basi nakaa hapa natizama maulidi na maneno nasoma pale, wallahi nimefarajika sana. Ndipo nikasema hakika Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, yeye ndiyo anayejua kuyapindua mambo. Leo maulidi hii imefanywa Dar es Salaam hapa na umma umeitika, umma umeitika. Na katika kumaliza maulidi namsikia Sheikh Ramadhan Abbas anasema sisi hapa hatuondoki, tunamaliza maulidi haya, lakini dhikri itakuwepo hapa mpaka adhana alfajiri. Wallahi mtu unashindwa useme nini, ila utasema alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.